Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Son TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake, hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Son TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibuni sana. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Jioni ya leo au siku ya leo ni siku ambayo nimemtafuta kiongozi hapo kutokea Abilene, Texas. Ninayo mengi ya kumhoji kuhusiana na msiba ambao uko huko Abilene. So niko naye hapa, nadhani ni mtu ambaye ni mara ya kwanza nafanya interview. Nataka kumjua kwa majina, lakini pia mengi mazuri tutajua kutoka kwake. Habari yako kiongozi?
Salama boss,
Kupoa.
niko fresh kabisa.
Karibu sana ndani ya Son TV.
Asante, asante.
First of all, tukujue kwa majina unaitwa nani?
Oh, kwa majina anaitwa Ugly Fashion.
Okay.
Majina ya mtandaoni, jina ya baba na mama anaitwa Mohamed, ndo jina yangu yeah.
Okay. Ndio, nadhani ni mara ya kwanza tunahojiana. Unajisikiaje kuwa na mimi leo kwenye interview?
Nafurahi kwa sababu umenitafuta, unatamani kujua mengi zaidi kutokana na mambo yenye yamepitikana na msiba huu wenye umepitikana kwetu huku, so ni vizuri, nafurahi sana.
Ndio. Asante sana kiongozi. Of course, najua tuna msiba huko Abilene, Texas. Nimekutafuta kwa sababu watu watatamani kujua machache kutoka kwako. Cha kwanza tu ningetamani kujua Mr. Simple, wanamuita Simple, right?
Yeah, simple, yeah.
Ambaye ni marehemu kwa sasa. Tofauti na hilo jina la Simple, labda unajua jina lake lingine ambalo alikuwa anafahamika.
Hapana, hiyo ndio jina tunazoea sana hapa kwetu, watu wengi wanafahamu.
Okay. Ndio, taarifa ya msiba wa marehemu ambaye ni Simple ilikukuta ukiwa wapi, kwenye mazingira gani na ulipokea vipi?
Ah, so kwanza ni mzee wetu, cha kwanza ni mzee wetu, tumeishi naye fresh, maisha mazuri.
Ndio.
So umenikuta mi nilikuwa natoka kazini, nilikuwa naenda kudrop watu ambao tunakuwaga tunatumika nao, nawafikisha tu. So ndo nikasikia mke wangu ananipigia simu eti mzee ametuacha.
Da.
So hivyo.
Oh, ina maana una mke tayari?
Ya, na mke.
Okay. Sawa. Nadhani watu wengi walishtuka kwa sababu ni mtu maarufu. Nikikupa nafasi labda ya kumwelezea Simple alikuwa mtu wa aina gani hapo kwenu Abilene, Texas, unaweza kutueleza kitu gani?
Chenye mi nafahamu kuhusu yeye, kwanza alikuwa ni kama kocha wangu 'cause mi niko mcheza mpira.
Okay. Ndio.
Ah, ni mzee alikuwa anatupenda sana sana, alikuwa anapenda tuendelee sana. Ya kingine alikuwa venye namfahamu, alikuwa ni Mkristu.
Mhm.
So mimi siko Mkristu, niko Muislamu, lakini najua alikuwa ni Mkristu. Tena alikuwa kama kiongozi fulani wa kanisa, ndo venye nasikiaka hivyo. Unasikia?
Mhm.
Ya, alikuwa na cheo fulani japo sikijui, lakini alikuwa na nafasi kubwa, alikuwa Mkristu.
Ndio.
So ndo machache hayo najua kuhusu yeye.
Okay. Hakuwa na shida shida labda na majirani, alikuwa mtu ambaye amenyooka kabisa.
No, hapana, ule mzee ilikuwa ni mzee iko simple sana kama jina lake. Yaani jina lake simple na iko simple na watu, anaongea fresh na watu.
Okay.
So tumeshangaa sana kusikia oh, amekuwa naumwa, japo hatukujua labda familia imefanya kama siri au yeye hakukuwa anatujulisha juu tunakuwaga pamoja mgrupe ya soka na ni kama kocha wetu, lakini hatukukuwa tunajua. Sisi tumestukia tu ametuacha.
Okay. Ina maana taarifa ya labda alikuwa naumwa mkuwa mnajua kabisa.
No, hatukuwa tunajua hapa, yani hapa amefariki ndio tunakuwa tunasikia ewa mzee ametuacha na shida ni nini? Oh, amekuwa anaumwa sana.
Lakini simu grupu yetu tulikuwa tujui. Yeah. Na kingine tuko na tournament hapa, tushacheza mechi kama saba hivi, tano sita. Tulikuwa tunategemea kukuwa tunamuona japo anakuja basi hata kutusapoti ile, lakini ndo utakutana amekuwa kwenye magonjwa, so hatukuwahi kumuona hata kwenye tournament mechi moya au mbili, hatujawahi kumuona hivyo tu.
Kwa hiyo mpaka hapo ina maana hujui hata chanzo cha kifo cha mzee ni nini?
No, sijui kabisa, sijui chanzo ewa. Unajua kila mtu akituacha, kila mtu anakuwaga anasema yake ya, kila mtu anakuwaga anasema yake, lakini sijui kabisa, nishasikia sikia maneno, so siwezi sema maneno yenye watu wanasema, japo familia haijatoa neno kama shida imekuwa nini.
Mm. Okay.
Ya.
Okay, tukizungumzia upande wa soka nadhani alikuwa mtu maarufu sana na alichezea Bilombe kule Nyarugusu Tanzania, alichezea hata D1.
Mhm.
Kwa historia ya soka labda wewe unaona kama alikuwa kocha wako, unaona ameacha pengo gani kwa timu labda?
Ah, kwa timu alikuwa ni mtu wa kusapoti sana, so mimi kiufupi, mimi sikuwa Nyarugusu, lakini kwa hapa kwa hapa hapa kwetu namfahamu, alikuwa mtu wa kusapoti timu ikikuwa na shida ya kwenda fasi fulani, hela atachanga au tutatoka tunaenda pamoja na gari yake.
Ndio.
Unasikia zile maride, tutatoka labda twende Dallas kucheza, labda twende Midland, labda twende Fort Worth. So huko pote alikuwa anatusapoti kwenda, lakini hapa tulikuwa na tournament hapa, tumuoni mzee, tunasema labda kazi ziko nyingi, so ndo hivyo, lakini tunakuja kusikia mzee ametuacha. Tumekuwa tujui kama anaumwa, japo tungeenda mtembelea hata siku mbili tatu, tunampelekea sukari, lakini ndo hivyo.
Okay, sasa nyie kama timu mmechukua hatua gani baada ya kusikia kocha amefariki?
So sisi kama timu hatujachukua hatua yoyote, maana unajua hizi kazi zetu za Marekani ni hatari, ila kesho Saturday ndo timu nzima tutahudhuria kikao pale kwake, ah, tujue tutafanya nini kama timu,
Mhm. Okay.
yeah.
Sawa. Labda hawajatoa ratiba ya mazishi familia labda.
So kwa sababu hatujatembelea huko, si wamoja, hizi makazi zetu za michoko ni hatari, ila kesho ndo tunapaswa kujua kila kitu kitaendaje.
Ndio. Okay.
Kesho Saturday tutahudhuria pale ya wajuere wote lazima tuwe pale, na hii wiki yote hatutakuwa hata na mazoezi, inabidi tukuwe pale tujue kilio kitaenda aje, tuwe kama wasimamizi pale.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa. Tuko mwisho wa mwaka na majuzi hapa tulitangaziwa msiba wa kijana kule Bowling Green, Kentucky. Hatujakaa vizuri, tumetangaziwa msiba wa kiongozi hapo ndugu Simple.
Yeah.
Ah, kama kijana unaona labda kila maana inatokeaga sana kila mwisho wa mwaka, unaona vifo vinakuwa vingi. Kwako huwa inakujia picha gani unapoona vitu kama hivi vinakuwa vinatokea kila mwisho wa mwaka?
Ah, ni jambo la kushangaza sana afu kupoteza mtu mwenye mlikuwa naye karibu, mmekuwa mnaonana, mnacheka, unasikia. Ni kitu kinashangaza, lakini tushagazoea, maana ndo njia yetu sisi wote. Na sio kusema amefariki hapa, yani tuko na wiki kama mbili tu tatu hapa zimeisha, tena tuko na mzee wetu mwingine amefariki hapa, yani vilio viwili kwa wiki mbili zimepita hapa
Mm.
ya juzi juzi hapa juzi juzi hapa tumekuwa kumzika mzee wetu, yani wiki kama mbili hazijazidi wiki mbili tatu hivi, na mzee wetu amefuatia hapo, yani ndio hivyo tunaumia, lakini tutafanyaje?
Poleni sana. Mhm.
Ndo njia ya.
Ndio. Okay, ukiwa kama mtu ambaye unaguswa, unaweza kuambia watu message gani kutokana na misiba ambayo tunaipata mara kwa mara hapa Marekani?
Misiba sisi wa Afrika kwanza, kikubwa tunapendaga ile sapoti, unasikia sapoti, mchango wao unatakiwa.
Mm.
So sio sisi wote tunajiweza, si wote tumekuja hapa kupambana. So ni ile tu sapoti, mchango, tuzike, basi maisha mengine yaendelee.
Okay.
Yeah.
Poleni kwa msiba kiongozi.
Ah, asante, asante, asante kabisa. Tumeumia sana.
Okay, ah.
Kisha ni mzee wangu alikuwa anapenda shuti zangu sana, shuti zangu sana, amekuwa anapenda sana yaani nikienda siku bila kupiga shuti mpoto, anasema, "Mohamed, wewe umeisha we, jirudie."
Oh. Mm.
Unasikia? Ya, ya.
I see. Ndiyo, ndugu Muhammad, ninapoenda kumaliza kipindi, labda una neno lolote la kushare na watu tunapokwenda kumaliza.
No, sina neno lingine kikubwa tu tushirikiane kwa mazishi, mengine yote ni Mungu tu, tuombeane pia, maana mwaka unaenda kuisha, so bado muda upo, na kila mtu akae mkao wa kula.
Mm. Okay.
Mkao wa kula sio kusema oh mapari nini, so ni kujichunga tu, kutulia nyumbani, maisha mengine yanaenda.
Mm.
Kama una familia, linda familia yako. Ya hii ya viana viana kusafiri, mara niko huku mara niko huku, so sio vizuri, hasa si vijana ndo tunakufa sana.
Mm.
Ya masafari safari za ovyo ovyo, tulia, mwaka huyu unaenda kuisha na ndo ajali ziko nyingi, unasikia?
Kweli kabisa.
So ni vijana tu watulie, maisha mengine yaendelee, maana tuna mambo mengi ya kufanya huko mbele.
Mm. Kabisa.
Ya.
Ya, nikupe labda fursa, kuna kitu unatamani kushare na watu, labda kuna kitu unakaa kujihusisha nacho, labda watu wajue. Unaweza tofauti na mpira na vitu vingine unafanyaga.
Mie oh, so mie cha kwanza niko mtu wa fashion,
Okay.
unasikia, napenda fashion, niko mtu wa fashion, niko soccer player, unasikia, niko muigizaji, unasikia, niko muigizaji japo sijapataga kundi yoyote ya waigizaji wenye mi naona na wakubali hapa, unasikia, niko muigizaji wa filamu, kingine niko dancer,
Mm. Wow. Mm. Wow.
unasikia, niko dancer. Yani vipaji buko tu, ni vile tu nafasi hazijapatikana.
Yeah.
Kingine naweza nikaimba, naweza kurap, ni vile tu maproducer ni wa mchongo mchongo, so ndo hivyo, kama fursa ikipatikana tunaenda na hiyo, ila kwa sasa niko kwenye fashion, yeah.
Okay.
Ugly Fashion 01 ndo huko utanipata Insta.
Na naonaga Instagram pale na mtoto mzuri fulani, ndo mke wako yule.
Ya, ndo mke wangu huyo anaitwa Fatuma wewe.
I say, hongera sana kiongozi.
Poa boss.
Yuko hapo tumuone ni? Yuko hapo.
Ah, ah, amepumzika, si unajua naye ana kabalo, si unajua, ya inabidi ajinyooshe kwanza, maana ametoka kazini saa hizi, so anajinyoosha.
Oh. Hongera sana. Next time tutatafuta nyewe wawili.
Ndio hivyo boss.
Asante sana ndugu na poleni sana na msiba kiongozi wangu.
Poa poa bana, tunashukuru.
Asante kwa muda wako.
Okay, okay, peace.
Watazamaji, tumeshukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tumeongea machache kuhusiana na msiba. Nadhani kiongozi ameeleza yale ambayo anayajua kuhusiana na marehemu ambaye ametuacha huko Abilene, Texas, ambaye alifahamika kwa jina la Simple au Simple kwa Wafaransa. Kwa hiyo tutamkumbuka daima. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Tuko bien, bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.